Kikosi cha Young Africans ambacho kilishuka dimbani siku ya Jumapili tarehe ya 22 katika uwanja wa Kassim Majaliwa huko Lindi wakikaribishwa na Namungo FC. Young Africans wameondoka na alama tatu, ushindi mwembamba kupitia penati na mfungaji wa bao alikuwa ni Aurelio Depu. Depu ambaye alizaliwa kufunga magoli tayari amefunga goli sita na asisti moja. Ikumbukwe huu ni usajili wa Januari. Depu na magoli ni pete na kidole. Mwamba amewapa Young Africans ushindi wa alama tatu. Kikubwa ni alama tatu, lakini kwa namna performance ilivyokuwa, sidhani kama kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans wameridhishwa na kiwango walichokionyesha Young Africans mbele ya Namungo FC, huku ukizingatia wana mechi ngumu mbele ya JKT Tanzania hapo KMC Complex, huku kibarua kingine kitakachofuata ni kule New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambapo Young Africans itawakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea mitaa ya Msimbazi Kariakoo. Dabi ya tarehe 1 Machi 2025 na 26, mechi hiyo ambayo itapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku. Jambo chanya kwa Young Africans ni alama tatu, ila timu haijacheza vizuri. Sijaona ubunifu na utashi wa kibingwa haraka sana, wanatakiwa kusahau hii performance yao. Ukiangalia scoreboard unaweza kuhisi Yanga walikuwa bora sana kipindi cha kwanza, ila ukiacha hilo goli la Depu, kwangu mimi Young Africans haikucheza vizuri. Kwanza walishindwa kudhibiti mchezo kwa dakika 20 za kwanza, ilikuwa ni vurugu. Young Africans wanashambulia, ila muundo wao na namna wanajenga mashambulizi unaona havipo kwenye ubora. Kila kitu wanafanya kwa haraka, ila sio katiba bora. Katika ubora, ubunifu unapotea kwenye eneo la kiungo, hujui timu inatengeneza nafasi kutokea wapi. Baada ya goli ambalo kwangu mimi sina mashaka na penati, angalau Young Africans wakaanza kutulia, ila sio kwa ule ubora wao. Namungo ya Juma Mgunda setup yao bila mpira ni fantastic. Tuzuie wote, tusiache gap kirahisi, tusiwape uhuru wa kupitisha pasi hatari, hata kama watamiliki mpira hapa walifanikiwa. Okello mchezaji nyuma ya mshambuliaji huko pembeni mnamchelewesha. Ubunifu mkubwa anao huyu jamaa Pacome Zouzoua ambaye hakuwemo kwenye kikosi. Kuna yeye na ndo anaamua timu yake ishambulie kwa namna gani. Hawa ninaowaangalia hapa wana miliki mpira ila uwezo wa kutengeneza nafasi ni mdogo sana. Muombeeni huyu jamaa arudi wananchi, asije na hasira sasa. Kumbuka tu gemu ambazo Young Africans inacheza bila Pacome, ubunifu unakuwa kwa asilimia ngapi? Kumbuka hilo. Muhimu ni alama tatu. NB, hili pira la Young Africans leo tutarudi kujadili panapo majaliwa. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Liz, wakati mwingine, kwaheri na uwe na wakati mwema.